Yes, bwana, tuko na Seif Hamadi, mchezaji ambaye ametoka kushinda hivi punde mashindano ya Happy New Year Skylight ambayo yamefanyika, yameanza kufanyika tarehe 1 na sasa ni saa 7, nafikiri ni tarehe 2, siku ya pili sasa. Seif Hamadi, mambo vipi?
Poa poa.
Bwana, umeshinda kwa goli nyingi sana fainali yako dhidi ya Tonya, mchezaji mwenzio kutoka Vegas. Nini siri ya mafanikio ya ushindi wako?
Siri ya mafanikio yangu ni mazoezi. Nimefanya mazoezi na nilijipanga kwa tournament hii, nikiamini nitashinda pia.
Asante. Lakini umeshinda kwa goli 6-1, goli nyingi sana. Nilitegemea labda Tonya angeweza kuleta ushindani, labda fainali ingekwisha labda kwa 6-5 au 6-4 au 6-3. Unaweza kuzungumziaje mpinzani wako kwamba mpinzani wako Tonya kwamba hakukuheshimu au nini kimetokea mpaka umeshinda kwa goli zote?
Tonya kuheshimu mchezo, amecheza amerelax, akaamini pia atapata matokeo, lakini mimi nilikuwa nimeingia fainali, nikaamini fainali ndo kitu ambacho natakiwa nikifanye. Kwenye fainali ndo unatakiwa mtu ufanye kitu kwa sababu safari ilikuwa ni ndefu, so unapoingia fainali lazima uhakikishe kwamba unashinda. So Tonya ameingia, nadhani alikuwa ana matokeo yake. Amecheza game mbaya kiukweli, amecheza game mbovu na mimi nimemfunga. Nilitegemea ataonyesha upinzani mzuri, tutacheza game nzuri, lakini kacheza vibaya. Ndio siri ya mafanikio, kwa sababu yeye kacheza vibaya, mimi nimecheza vizuri, nimeshinda.
Asante. Wewe ndo umeufungua mwaka, kwa maana mchezaji wa ambaye ameshinda mashindano kwa mwaka mpya ni wewe Seif Hamadi. Unazungumziaje au umejipangaje na mashindano yajayo ya Kete ya Tabasamu ambayo bingwa namba 1 atajishindia pikipiki aina ya Boxer?
Kiukweli namuomba Mungu anifikishe hiyo siku, maana hiyo ndo kitu ambacho nahitaji nifanye Tanzania, afu niruke nje ya mipaka. So wapinzani wajipange vizuri wa ndani. Kwanza kabla yao mashindano nilikuwa nahitaji nipate resi hata tano na wachezaji wa ndani. So kama wananisikia waniambie tucheze resi, tucheze resi, tucheze resi, tucheze resi. Nataka wachezaji watano. So nataka nicheze resi na wachezaji watano wa ndani kujipanga na haya mashindano, kwa sababu I say, mimi nachokisema I say, watu wajipange, kwa sababu hiyo pikipiki halo naitaka sana.
Sawa. Sawa, unaitaka sana pikipiki. Bwana, baada ya kuwa umetangaza kwamba unataka resi na mchezaji yoyote, sio uwe unacheza resi na mchezaji mmoja tu. Mwenyekiti na rais wa Pool Table Tanzania akasema nani, Innocent Sami bingwa namba 2 kwa mashindano ya Kenya yupo tayari kupambana na wewe. Unalizungumziaje hili?
I say namkaribisha sana, namkaribisha sana na nafurahi sana kwa sababu nitakuwa nimeenjoy, maana nataka nicheze pool, sio nikae tu nicheze tournament, nicheze tournament. Nataka nicheze man match kwa sababu nimetoka Kenya, nimetoka Uganda, sijacheza man match, so nimemiss hizo game. Hizo game ndo zinanipandisha, so nataka nicheze hizo game. I say akaribie mtu yoyote, mimi niko tayari muda wote, saa yote, na dau lolote na resi yoyote, niko tayari.
Asante sana na nikupe hongera kwa kushinda mashindano haya.
Asante sana Samson Kibuga, uendelee kuwa makini, uendelee kuwa juu, wewe ndio kila kitu.
Asante.
Thank you.